Naam, bwana, mmoja kati ya wasanii wa mziki wa Bongo Flava huyu hapa si mwingine bali ni DAYOO. DAYOO bwana amezungumza jambo kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwa mmoja kati ya wasanii wa Singeli, tunamzungumzia Dogo Paten, mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana katika industry ya mziki huo. Sasa hivi karibuni bwana ameenda pale Mjini FM kwa ajili ya kwenda kufanya interview, na interview ambayo ameifanya Dogo Paten bwana ni kwamba hakupokelewa vizuri sana kama the way ambavyo watu walivyokuwa wanatarajia kwamba mambo yatakuwa. Ni kwamba Dogo Paten bwana pale Mjini FM ameulizwa baadhi ya maswali ambayo yeye hakuwa tayari kuyajibu, kitendo ambacho kimewakera na kuwakwaza wale mapresenter katika media hiyo ya Mjini FM, na mwisho wa siku wakazungumza vitu ambavyo vimewakera watu wengi sana kwenda kwa huyu Dogo Paten. Kuna maneno kama vile huyu dogo kwanza aliulizwa swali kwamba je, wewe bado ni mwanafunzi? Akasema yeah, yeye ni mwanafunzi, tunafahamu kwamba yeye ni mwanafunzi wa kidato cha nne, na akaulizwa kwamba ni somo gani ambalo nalipenda sana shuleni, yeye akasema kwamba siwezi kuzungumzia hilo swala. Kwa akaulizwa maswali mawili matatu kuhusiana na ishu ya shule au ishu ya masomo, akasema kwamba yeye hawezi kuzungumzia hayo mambo, which means kwamba alikuwa anataka kufocus zaidi interview ile kwenye career yake ya mziki na sio vitu vyake yeye personal. Lakini pia waandishi walikuwa wanatamani kufahamu kwamba ana manage vipi time yake, nadhani ndio huko walikuwa wanataka kuelekea. Lakini kutokana na Dogo Paten kuonyesha kwamba yeye hayuko tayari kuzungumzia hayo mambo, ni kitu ambacho kimewakwaza waandishi wa habari pale Mjini FM na kuamua kukatisha au kuisitisha ile interview kwa kumwambia kwamba bwana, kama ni hivyo kwamba hauko tayari kuzungumza chochote, basi hakuna haja ya kuendelea kufanya haya mahojiano, kwa tufunge tu kipindi tukuruhusu uende. Na wakampa pia ushauri kwamba akiwa kama msanii ambaye ndo ameingia katika industry kuna baadhi ya maneno sasa hapo ndo yakaingia ambayo yamewakwaza watu. Kwa mfano Perfect Crispin alisema kwamba kijana hana hata Christmas tano kwenye game. Umeona eh? Lakini pia akapewa ushauri na watangazaji wengine pale kwamba ni vyema akatafuta muongozo au akatafuta viongozi ambao wanaweza wakamuongoza yeye pia katika swala zima la jinsi ya kujibu maswali katika media. Umeona bwana eh? Kwa hiyo at the end of the day watu wengi sana waliona kama vile kile ambacho kimetokea pale Mjini FM ni kama vile wamemdisrespect, kama vile wamemkosea heshima, japokuwa of course ni mdogo, lakini still the way ambavyo walivyo react kwa jinsi ambavyo kijana walivyomhoji yale maswali ni kama vile wamemkosea heshima yeye, yani wamemsema mno, wamemwandama, wamemkandamiza kwa namna moja au nyingine, jambo ambalo limeonekana wazi kabisa limewakwaza na kuwakera watu wengi sana. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuja kuweka maoni yao. Kuna wakina Haji Manara, wakina Gigy Money wameruka live, wameongelea hilo swala. Tumeona wadau mbalimbali wa mziki wamekuja kuzungumza kwamba hawajapendezwa, mpaka wakina Msami nao pia wamezungumzia hilo swala. Sasa DAYOO naye pia akiwa kama mmoja kati ya wasanii wa mziki huu wa Bongo Flava, naye pia amejitokeza kulizungumzia swala hilo, ambapo DAYOO bwana ameeleza jinsi ambavyo yeye amepokea hii issue ya Dogo Paten kuulizwa maswali hayo na kuambiwa maneno ambayo kwa namna moja au nyingine hayakuwa mazuri sana kwake, kwamba hana hata Christmas tano kwenye industry. Hayakuwa maneno mazuri. So hapa nataka usikilize kitu ambacho DAYOO amekizungumza kumuhusu au kuhusiana na interview nzima ya Dogo Paten pale Mjini FM.
Pitapita zangu za kimitandao na Instagram nimekutana na trending moja inaendelea ya Pateni na kitu kimoja cha mahojiano ambayo kunafanya interview, kuonekana kama ameshindwa kufanya interview, kujibu maswali, then presenter aka cancel interview. Nimeona watu wakiongea tofauti tofauti, wanaongea hichi, wanaongea hichi, wanaongea hichi, wanaongea hichi, lakini mimi kwa upande wangu naweza kusema kitu kimoja. Mimi kwa upande wangu mimi ningejibu yale maswali ambayo nilikuwa naulizwa, ningeajibu kwa sababu asikuwa msanii ndo kama hivyo. Kuna mitego inakuwepo kwenye interview, inabidi uijibu, inabidi na wewe ujue namna fulani ya kucheza nayo. Kwa hiyo hiyo ndo maana ya msanii pia. Kwa hiyo ilikuwa tu ni right nzuri ya kujibu kama nakuuliza bana, kwa sababu Pateni sasa hivi wewe ni inspiration, au sio? Ushakuwa msanii, kwa hiyo ni inspiration. Kwa hiyo I mean kwamba presenter lengo lake lilikuwa ni kuuliza bana, kama labda unawezaje kufanya mziki pamoja na huku unasoma labda.
Ungemjibu tu bana, moja mbili tatu nne tano, basi ingekuwa inspiration kwa watu ambao wanasikiliza interview kwa wakati huo au ambao wanatazama, kuliko kutokujibu na ikatokea iliyotokea. Ndio maana kuna trend, kuna nini na nini, lakini kitu kizuri kwa sababu as msanii lazima utrend kwa mazuri, kwa mabaya na everything. Upande wangu ningejibu tu na hata yote isingetokea, tungeendelea na mambo mengine kama kawaida, lakini kikubwa ambacho mimi naweza kukiongeza hapo ni kwamba sisi ni binadamu, tunaishi maisha mengi sana, tunaishi vitu vingi, tunapitia vitu vingi. Unapendwa na Watanzania, Watanzania wanakupenda na kusupport sana, lakini usijaribu kumwachia mtu maumivu hata kama unaona kabisa ana msaada kwako, lakini tujitahidi basi hata kwenda sawa na kila mtu. As in mimi nasema ningejibu kwenye interview kwa sababu ni swali tu, kwa sababu pia Pateni ujue kufanya interview, uje kuongelea maisha yako, uje kunini na presenter, sidhani kama ana uwezo wa angeweza labda mimi kitu ambacho kingenistua zaidi angeweza kuuliza kuhusiana na mahusiano yako, sijui mke, sijui watoto, ni kitu ambacho kabisa unamuulizaje Pateni, lakini kukuuliza kwamba vipi kuhusu shule, vipi kuhusu nini, ni kitu ambacho tulikuwa unakijibu na ingekuwa tu sawa, kwa sababu ni inspiration. Kuna watu ambao wanafanya mishemishe zao mtaani, lakini wana talent za kuimba, wanajiuliza sana nawezaje kumudu talent za kuimba huku na kunini na kufanya mishemishe zangu. So
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza DAYOO kuhusiana na situation nzima ya Dogo Paten na kile ambacho kimetokea pale Mjini FM. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo.
Upande wangu mimi ilikuwa ni kuuliza bana, kama labda unaweza kama ana uwezo wa angeweza labda mimi kitu ambacho kingenistua zaidi angeweza kuuliza kuhusiana na mahusiano yako, sijui.
Yeah, so it is what it is. Kwa kila mtu bwana amekuja na mtazamo wake. Kwa upande wa DAYOO hapa, kama umesikiliza, basi utakuwa unaelewa kwamba yeye anaona kwamba Pateni angejibu tu lile swali, hakukuwa na ubaya wowote yeye kujibu swali lile, kwa sababu waandishi walikuwa wanataka kufahamu jinsi ambavyo yeye anaweza kumanage muda wake, kwamba kuna elimu, yani kuna mambo ya shule na pia vile vile kuna mambo ya mziki, na ukizingatia kwamba sasa hivi hapa Tanzania vijana wengi sana wamekuwa wakiamini sana katika talenti zao ambazo wako nazo. Kwa hiyo kufahamu kwamba yeye Pateni ambaye amepata hiyo nafasi ya kwenda mjini ana manage vipi time yake, ilikuwa ni swala zuri ambayo lingekuwa ni inspiration pia kwa vijana wengine ambao wana ndoto za kuwa pale ambapo yeye Pateni alipo. Umeona bwana eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo DAYOO amekuja kuzungumza. Umeona eh? Kwa hiyo kila mtu amekuwa na maoni yake at the end of the day. Umeelewa? Kwa hiyo wewe pia ukiwa kama mdau, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na hii situation? Hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section. Pia tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo utakuwa unaiweka hapo, na pia vile vile bwana, hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.